Ewe muridi, ewe muridi.
Alhamdulillah hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida hamdan yutwi Allahu ta'ala lana bihi masafati at-tariq yuzilu anna fi sayrihi ilayhi kulla ta'wiq wa sallallahu wa sallama wa baraka wa karrama ala sayyidina wa maulana Muhammad man huwa bil mu'minina raufun rahimun shafiq rafiq wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yaumiddin, amma ba'd. Tukiwa tuendelea na vikao vyetu vya Ewe Muridi katika sehemu ya pili, na tumekwisha kuzungumza katika maneno yalotangulia hapo awali yanayofungamana na milima bonde yanayopambana au kumbana na yule alokata shauri kukutana na Mola wake ili kumvunja moyo, ambavyo ni milima saba. Tumekwisha kueleza katika vipindi vilivyotangulia mlima wa kwanza ambao ni Aqabatul Ilmi, na tukaeleza walillahi alhamd katika vipindi vile vile vilivyotangulia mlima wa pili ambao ni Aqabatu Tauba. Mwanadamu aishi atakavyoishi, anahitaji kuwa karibu na Mola. Mwanadamu ayafanye atakayoyafanya, ana haja ya kutatua na kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika kikao hichi siku ya leo biidhnillahi ta'ala, tutaangalia moja katika milima kama hii, na ni mlima wa tatu unaojulikana ni Aqabatul Awaiq. Aqabatul Awaiq ni mlima mpanda ambao ni obstacles, viziwizi ambavyo vinamzukia mwanadamu zamani anapokuwa amekata shauri ya kwenda kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, akapambana na mambo kadha wa kadha na hatimaye akaona kuwa yeye hajakuwa tayari kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini biidhnillah kuna maneno machache yalobakia ambao ningependa kujazilisha katika mazungumzo tuliokuwa tumetanguliza katika Aqabatu Tauba, masala yanayohusiana na tauba. Na ziada ya maneno ambao nataka kuyaongeza ni kuwa mwanadamu aishi atakavyoishi, siku zote anahitajia tauba. Yani toba haishi, toba haimaliziki. Ni kama vile tulivyotangulia kusema pale awali, kama vile elimu pia haimaliziki. Hakuna mtu atakwambia nimesoma, nimehitimu masomo yote. La, siku zote mwanadamu ni mwenye kuhitajia elimu. Kwa hivyo maratib tauba, katika zile daraja za tauba, la nihayata laha, hazikomeki wala hakuna mkomo wa mtu kurudi kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali katika daraja ya juu zaidi kwa wale ambao kwamba wamtambua Mola Subhanahu wa Ta'ala, wanafika katika daraja wakavuta hisia ya kuwa wao siku zote wanahitajia kuwa karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Katika msemo wa wenye kusema, wanasema hasanatul abrari sayiatul muqarrabin. Kuna watu walomjua Mungu waliofika katika daraja ya al-abrar, na kuna watu walomjua Mungu waliofika katika daraja ya al-muqarrabun. Wote ni wacha Mungu, lakini al-muqarrabuna yuko juu sana, karibu karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala katika hisia zake. Kwa hivyo hasanatul abrar, yule abrar anapoona hili jambo kwake ni hasana, kwa yule almuqarrabuna ni sayya, anaona kama ni makosa. Pengine tupige mfano leo, gavana katika mchango wa kuchangia society ama community, mimi mtu wa kawaida nimekuja nikatoa 100,000. Kwa hivyo taswira ya watu wanaona gavana anafaa atoe Milioni 1 na kwenda juu, kwa sababu si mtu wa kawaida. Lakini yule gavana akaja akatoa shilingi 50, watu watasema amefanya madhambi, sio daraja yake ile. Kwa hivyo daraja ya shilingi 50 pengine ni mtu yuko chini, yuko Mathare, yuko Kibera, yuko katika slums, katika mitaa ambayo kwamba ni fukara zaidi, akitoa 50 utasema sawa. Kwa hivyo hiyo ni hasanatul abrar, ile daraja ya yule alotoa shilingi 50. Sayiatul muqarrabin ni dhambi na kosa kwa wale waliokuwa na daraja ya kuruba na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu, katika mfano huu tunakuja kuona kuwa mwanadamu ni mwenye kuhitajia tauba, na kwa sababu haya ni katika mlango aliozungumza Mola Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha yuhibbu tawabina, Mwenyezi Mungu awapenda mno zaidi wale wenye kuleta tauba, kwa maana annahu kullama adhnaba tab, maana yake ni kila anapofanya madhambi mwanadamu aliofika katika daraja ya almuqarrabin yotubia kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, akikariri siku zote chochote anarudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, na maana yake yartaqi fi maratibi tauba, yuwapanda daraja na daraja na daraja katika daraja kubwa za tauba. Bimaana kukipatikana dhambi kubwa anarudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala katika al-kabair, al-kufur, al-bid'a, as-saghair, al-lamam na mengineo mengi ambao tumekuja kuyaeleza. Inafika katika daraja huyu mwanadamu katika wingi wake wa kuwa karibu na Mola na raha yake ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tauba, yualeta istighfar, bali anatubia kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala na kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tu kwa sababu ya dhambi ya kufanya mubah. Dhambi ya kufanya mubah. Mubah ni katika mambo ambayo kwamba yani hayana madhambi, yani wewe ukifanya ni sawa na usipofanya ni sawa, lakini yeye anafika katika daraja, kwa nini sikutia nia nzuri katika kufanya jambo hili? Mfano kama kula, japokuwa kula kuna tofautiana, kuna inafika wakati kula ni lazima, kwa sababu kama haukula utakufa. Kwa hivyo inakuwa ni wajib, ni lazima. Usipokula unapata madhambi, na kama utakufa na chakula kiko na haukula unaenda motoni, ni kama umejiua katika sheria ya Kiislamu. Kwa hivyo inafika wakati lazima ule. Lakini kula ambavyo kwamba sisi tunakula, kula pengine asubuhi, kula mchana, kula usiku, hizi zingine zinafika katika mubah. Kwa hivyo wewe ukitia nia, mimi nala breakfast yangu, chakula changu cha mchana, sikuwa nitakufa, lakini ili nipate nguvu za kufanya kazi. Kazi yenyewe ni kutoka na jasho, kutafuta halali, unapata thawabu. Ninakula mimi nipate nguvu za kuweza kusimama usiku, napata thawabu. Hata kulala, kulala ni katika, yani ni mubah. Anayelala hana thawabu, ukiamua kutolala pia hauna madhambi. Lakini mimi nataka nilale nipate masaa mawili. Kwa nini? Nichangamke katika kufanya kazi ya halali, nichangamke katika kumridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo unaona nia yako katika kulifanya lile jambo limekupelekea wewe kuweza kufanya mazuri. Niongeze kidogo, hata nuzha, mtu anasema mimi natoka nje kupumbaa, nataka kuona ardhi ilivyo, nataka kuona miti na ndege wanavyocheza, kwa sababu ninaweza kupata uchangamfu mwingine wa kuweza kunihamasisha ule uchangamfu, nikazidi kufanya mambo mazuri yanayomridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tufanye mazoezi, mfano mimi bana nakwenda zangu beach, au nakwenda katika gym fulani, nakwenda kufanya mazoezi tu niweze kupata nishati na mwili wangu uweze kuundika undika, niwe na nguvu mbadala wa kuweza kufanya taa. Apokea mmoja katika wanazuoni, ama yapokewa kutoka kwa Sayyidina Abdullahi ibn Mas'ud, mmoja katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akisema qal inni la ahtasibu inda Allahi fi naumati kama ahtasibu bihi fi qaumati, mimi natarajia kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kuandikiwa katika kulala kwangu kama vile ninavyotarajia kuandikiwa katika kuamka kwangu. Kitu gani kinachoendelea hapa? Ni kuwa akiamka yashughulika katika ilmu, akiamka anashughulika katika ibada, Akiwa yuko macho anashughulika katika kutafuta cha halali, akiwa yuko macho yashughulika hiki na kile. Kwa hivyo yuandikiwa thawabu na baraka katika kila jambo analolifanya zamani anapokuwa yuko macho. Anasema natarajia hilo hilo kuandikiwa wakati mimi nimelala, kwa kuwa anapolala yeye anakwenda kuleta nia nzuri na mwishowe anaandikiwa thawabu nyingi mno zaidi. Kwa hivyo ndugu yangu unayenitizama, tauba haina mwisho. Tauba unahitajia kila siku ufanye tajdid. Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal, mmoja katika wanawazuoni wakubwa katika mifano tuliozungumza kuwa elimu pia haina mwisho, yasimuliwa kuwa katika umri wake wa mwisho, yani mtu mzima karibu atakufa, kila mmoja anamuona, alikuwa akitembea na chupa cha wino. Zamani yani watu wanaandika kupitia si ala kama zetu za siku hizi, chupa cha wino. Wajamaa wanamuuliza al-Imam, ila ain, unaelekea wapi na wewe umebeba chupa cha wino? Anasema maa al-mihbara ila al-maqbara, chupa cha wino mimi nimekibeba hichi, yani mwisho wangu ni mpaka nitakapokufa, na ikiwezekana nizikwe na chupa cha wino. Yani na maana ilmu haina mwisho. Moja katika mashekhe anavyosimulia Al-Habib Ali Al-Jufri, anasema moja katika mashekhe wa mashekhe wa mashekhe wakubwa wa Hadramaut alionekana katika sakarat al-maut, yuko katika ugonjwa wake wa mwisho, wanafunzi wamemzunguka yule shekhe, lakini huyo shekhe anawaambia hebu tafuteni masala fulani yanahusiana na damu ya mwanamke. Mwanamke Mwenyezi Mungu katika maumbile aliyomuumba ana damu tofauti tofauti yanayomtoka. Kuna damu ya kila mwezi na kuna damu ya kuzaa na kuna damu ambayo kwamba ni ugonjwa. Kwa hivyo, kwa sababu taaluma hizi zilikuwa haziko, huyu mwanachuoni alikuwa anataka kushughulika, ajaribu kuangalia ni tatizo gani pengine litaweza kuonekana katika damu inayomtoka mwanamke, ili waangalie tiba gani wanaweza kumsaidia. Mara ghafla anapatikana na uchungu, miongoni mwa uchungu wa sakaratul maut, anapotewa na fahamu. Mara anarudi, anauliza wale wanafunzi wake, haya tuambieni, mmepata masala gani nyinyi katika yale ambayo kwamba tumeyazungumza? Sema, ya Imam, wewe umepotewa na fahamu hivi sasa, tumeshughulika tukikuangalia wewe, na wewe watafuta masala yanayohusiana na mwanamke katika hali hii, yatakusaidia nini? Wewe unaelekea kwa Mola wako. Maneno aliyozungumza huyu mwanazuoni alisema, bi an alqa Allaha wa ana biha alim khairun li min an alqa Allaha wa ana biha jahil. Mimi nikutane na Mola Subhanahu wa Ta'ala na nina elimu inayomjua mwanamke vizuri, hali zake zinapotokea, ni bora kwangu kuliko nikutane na Mungu na mimi sijui chochote kuhusiana. Kwa hivyo madamu nimepata nafasi ya kutoa pumzi, napenda ule nafasi wa kutoa pumzi nistafidi, niweze kupata ilmu na faida kadha wa kadha. Kwa hivyo elimu haina mwisho, elimu haina mwisho kabisa. Na hivyo hivyo tauba haina mwisho. Yapokewa kuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ni moja katika ulul azmi mina rusul, maasum, ametakaswa na Mola, hana madhambi, amehifadhiwa, hawezi kufanya madhambi. Lakini kulikuwa kwasikika katika kikao chake istighfar, bali wengine wanasema tulikuwa tukizungumza naye Rasulullah anatujibu, na ile free time yake baada ya kutujibu anarudi katika istighfar, kama tulivyotangulia pale awali kusema kuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kama alivyosema, inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fil yawmi akthara min 70 marra, mimi ninarudi kwa Mola na natubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa siku zaidi ya mara 70. Wengine wanasema kulikuwa kukisikiwa katika vikao vya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam dua ile ambayo kwamba tulihitimisha katika kipindi kilichotangulia, akisema rabbi ighfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim, rabbi ighfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim, rabbi ighfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim. Kwa hivyo tauba, ndugu yangu, hakuna mwisho. Umemkosea Mungu, umerudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, umeyafanya yale tuliyoeleza, udumu katika hali hiyo, kwa sababu mwanadamu hakukamilika. Unaweza kufanya makosa kwa kujua au unaweza kufanya makosa kwa kutojua. Hii iwe ni daraja na ngazi na mi'raj itakayokupandisha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tueleze Mlima bonde ambao ndio kipindi chetu katika siku ya leo ni aqabatul awaiq. Al-awaiq ni mambo ambavyo vinatokea mwanadamu kama viziwizi vya kufanya mambo mengi, na hususan yule ambaye amekata shauri kuwa karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na Al-Imam Al-Ghazali na wengi katika wanazuoni walioshughulika na usafi wa moyo, tazkiyatu nafsi, na kuikwea ile roho yake mwanadamu awe duniani lakini iwe iko juu zaidi karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kuvuta ile hisia, wamesema aqabatul awaiq ni mambo manne. Jambo la kwanza, kuna kiziwizi ambacho anaita aiqud dunia, kiziwizi cha dunia. Na kuna kiziwizi cha pili ambacho wanakiita ni aiqul khalq, kiziwizi cha watu. Watu unaokaa nao wanaweza kuwa ni sababu ya wewe kuwa karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na tuna vile vile aiqu shaitan, Ibilisi ambaye amefukuzwa katika rahma za Mungu, alikata tamaa, yani alikula kiapo kuwa hatoruhusu mwanadamu yoyote awe karibu na Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atafanya vile anavyotaka ili amuondoshe. Tutakuja kuangalia ni vitimbi gani Ibilisi anavyovitumia ili kumtoa mwanadamu katika mstari wa sawa na kumwelekeza katika mstari uliokuwa mbaya. Na aiq nyingine ya nne ni aiqu nafs, kiziwizi cha nafsi. Mimi binafsi, wewe binafsi, wewe binafsi na mimi binafsi, tuweza kuwa pia sisi ni moja katika viziwizi vinavyotuzuia sisi kuwa karibu na Mungu. Na haya yote inshallah taala tutazieleza kwa urefu na mapana ili tuweze kufahamu mambo yanayoendelea kwa hakika. Yaja swali, vipi dunia iwe ni sababu na kiziwizi cha kunizuia kuja karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala? Je, hatukusoma katika sheria kuwa dunia mazraatun lil akhirah, dunia ndiyo kama barabara ya kutufikisha akhira? Yani mimi ili niingie katika pepo na Jannatul Firdaus, pepo nzuri, paradiso, ni mpaka nipite hapa duniani. Yani mimi nilime katika dunia ili niweze kuchuma kesho akhira. Vipi dunia iwe ni kiziwizi katika mimi kufikia katika mengi? Kwa sababu dunia ni fursa azizi kabisa ambayo kwamba inatukurubisha karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Bali dunia ndio mahala ambapo kwamba tunazidisha mema na mazuri, kuwa karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Dunia ndio mahala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuleta na akatufanya sisi ni makhalifa. Kwa mwanadamu yoyote katika dunia anatekana aiangalie ulimwengu. Umeona takataka mahala fulani, usingoje kanjo ama askari wa government au county waje watoe. Wewe una haki kutoa kwa sababu wewe ni khalifatullah, una jukumu hilo. Mustakhlafun fihi, tumepewa khilafa katika ardhi, tulinde mazingira ya ardhi, tulinde amani ya ardhi. Kila mmoja anawajibika kwa kiasi kile ambacho aliyoko nacho, kama ni mkubwa, ni governor, ni president au ni raia wa kawaida. Kila mmoja katika sheria ya Kiislamu awajibika kufanya chochote katika kuleta maslaha na mazuri katika huu ulimwengu. Lakini pamoja ya hayo yote, katika masala ya kupata faida, sisi duniani tunapoishi sio maisha ya kwanza wala sio maisha ya mwisho. Tofauti na wale wanaodhania kufa ni dhiddul haya, ni kinyume cha kuishi. Katika Uislamu kufa ni intiqalun min darin ila darin ukhra. Kufa ni kugura kutoka katika nyumba kwenda katika nyumba nyingine. Na hata kabla ya kuja duniani tulikuwa katika maisha mengine. Pengine sisi tunakumbuka tu tukiwa katika matumbo ya mama zetu, tumeingia pale katika fatra mina zaman, miezi 9, kisha baadaye tukaja duniani. Lakini hata kabla ya sisi kuja duniani tulikuwa tuna maisha mengine. Mwanadamu apitiwa na marahili ya maisha matano, na hapa ni muhimu tuelezane. Marhala ya kwanza ni marhala ambayo yanajulikana kama alamul arwah. Kabla ya Sayyidina Adam, baba yetu wa kwanza kuja duniani, mimi na wewe tulizungumziwa na Mwenyezi Mungu, tukamsikia na tukamjibu. Mwenyezi Mungu anatuuliza katika Al-Qur'an, anatueleza katika Al-Qur'an Al-Karim, wa ashhadahum ala anfusihim alastu birabbikum qalu bala shahidna. Mwenyezi Mungu alitukulisha kiapo, akatuuliza, mimi si Mola wenu? Wewe, mimi na mwingineo yoyote tulimsikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila mkalimani, bila sijui wasita, tukamsikia vizuri na tukamjibu. Lakini hatukuwa katika maisha ya mwili ambao tuko nao hivi sasa, tulikuwa katika maisha ya roho. Roho zimeumbwa miaka mikaka za kabla ya mwili. Maanake huu mwili ni kama nyumba, ni muundo tu. Ikishajengwa ile nyumba, yatiwa roho, yatiwa nafsi, yatiwa akli. Na ndio leo mwanadamu anapokufa, hebu tizama maneno haya, tunasema mwili wa marehemu, mwili wa mwenda zake. Sijui haya maneno unayafahamu? Mwili wa mwenda zake, mwili wa marehemu. Huyu marehemu amekwenda wapi? Ametuachia mwili wake, kisha mwenyewe amekwenda zake. Ina maana ruhu imetoka. Maanake kufa kwa duniani ni infisali ruh min aljasad, ni kutoka ruhu katika mwili. Ile roho ikitoka ndio unasikia fulani amefariki dunia. Kwa hivyo mwili wake tena hauna kazi, mwili utatiwa katika ardhi, roho yake imekwenda katika marhala nyingine. Kwa hivyo kabla roho haijaingizwa katika mwili, tuliishi sisi, na Mwenyezi Mungu akatuambia, alastu birabbikum, je, hamnitambui kama mimi ni Mola wenu? Sisi sote tulioko katika duniani, hata wale ambao kwamba wanasema Mungu hayuko, siku hiyo walimjibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakasema balaa, tumekubali kuwa wewe ni Mola. Ndio mwisho tukaleta duniani. Kwa hivyo hii ni marhala ya kwanza ambao kanuni yake yatafautiana na kanuni ya duniani. Tukaja duniani katika hali ambayo kwamba tunaifahamu dunia hii, tukaja kupitia baba na mama, yani Sayyidina Adam. Mbegu ile ikatoka kwa Sayyidina Adam ikakuja kwa mama yetu Hawa, wakazaliwa watoto wa Sayyidina Adam na Hawa kina Shith, akaja Sayyidina Nuh, akaja Sayyidina Ibrahim, akaja mababa wote ambao kwamba tunawajua kama baba wa imani, baba wa ubinadamu, wakaja mpaka akaja kwa babako na mamako na babangu na mamangu, nikapatikana mimi. Mwili ukajengeka, lakini ruhu ilikuwa zamani. Ukiangalia fatra ya zamani, huo umri uliokuweko ni miaka nyingi sana. Na sisi tunapoishi katika huu ulimwengu, maisha yake ni mafupi mno, ni miaka 60, miaka 70. Aweza mtu akafikisha miaka 100, aweza mtu akafika miaka 160 katika wale ambao kwamba tunaelewa wameingia katika rekodi ya Guinness, wamevunja rekodi ya maisha miaka 150, miaka 160, lakini kuna mtu ashafika miaka 200 pengine, lakini sidhani. Kwa hivyo umri wa sisi tunaoishi hapa duniani ni umri mfupi sana, ingawa pia tutatofautiana tunaoishi hivi sasa na waliokuwa kabla yetu sisi tunatofautiana kabisa. Kuna wale waliokuwa wakiishi kabla yetu sisi wakiishi miaka 500, miaka 600, miaka kadha wa kadha. Hata yasimuliwa moja katika masiku Sayyidina Musa alayhi salam alikwenda katika makaburi, akamwona kuna mwanamke yualia kilio cha kusikitisha sana, pengine amefiliwa na babake au na mamake au mtu wowote wa karibu. Watu wakashangazwa sana na yule bibi, wakamuuliza, bibie, pole kwa yule ambaye kwamba umemkosa, lakini tuweza kumjua ni nani ambaye kwamba umemkosa katika dunia, nani huyo aliyekufa? Akamwambia, wallahi mimi nimemkosa mtoto wangu mdogo mchanga, nikitarajia atakuwa kiongozi wa katika mustakbal. Kijana wako ana miaka mingapi? Kijana mdogo ana miaka 300. Si miaka mitatu, miaka 300. Waliokuwa wakiishi kabla yetu sisi walikuwa wakiishi miaka nyingi sana. Sayyidina Musa alayhi salam akamwambia, miaka 300 unafikiri vipi mamangu kama utakuja kupambana na watu ambao umri wao utakuwa ni miaka 60 70?
Mwanamke akashtuka, kuna watu watakuja kuishi na miaka 60 70. Naam, kuna umma unajulikana kama ummatu Muhammad, watakuja kuishi a'maruhum baina 60 wa 70, umri wao maisha yao wanamaliza miaka 60 miaka 70. Akasema hawa watu watakuwa wanafanya shughuli gani? Watajenga majumba? Sema watajenga towers. Wacha wewe unajenga nyumba la chini, wao watajenga towers, nyumba zao zitakwenda mpaka ziote katika mbingu, zipite mawingu kabisa. Usikie pengine mtu amejenga jumba lina ghorofa zaidi ya 150, 180, yani amekwenda mpaka akapita ile mawingu ya mvua. Watu huku chini wanasema tunanyeshewa, yeye hana habari, yani hajui kama kuna mvua. Wahakadha. Huyu mwanamke akasema hawa watu hawana akili, hamqa, waishi siku chache tu, manake kwao wanaona miaka 60 70 ni kama wiki kwao, na ni midude ya watu, sio umri wetu huu, watu ma giants, watu wakubwa kweli kweli. Asema hawa watu watakuwa ni wapumbavu, wanaishi miaka 60 70 alafu wanajenga towers. Mimi lao nitajaliwa katika umma huo, nitatumia umri wangu kwa kusujudu sijda moja. Yani lao mimi nitajaliwa ni katika umma ambao kwamba umri wao ni 60 70, yani yeye kwake ni kama wiki. Najua kesho kesho kutwa nitakufa, nitakuwa chini ya mti nimefinikwa na kivuli cha mti, ni sujudu sijda moja mpaka siku ile nitakapotolewa roho yangu. Huu ni umri ambao tunaishi katika huu ulimwengu, na kanuni zake ni tofauti. Kanuni za hapa, kuona tunaona kwa macho, kusikia twasikia kwa masikio, na ni mahdud. Sauti fulani ikipungua kiasi fulani siwezi kusikia, sauti fulani ikiongezeka kiasi fulani nitaharibika hata zile bands zilizokuwa katika sikio langu. Macho yangu nuru fulani ikizidi siwezi kuona, maanake jicho ina reflect mwangaza kisha ikatizama. Kwa hivyo nikizimio mimi taa sioni. Kwa hivyo taa mwangaza ukiwa kiasi fulani sioni, na wengine kama sisi wagonjwa wa macho mpaka tutumie tena adas, tutumie miwani wa hakadha. Lakini kanuni ya arwah, ulimwengu wa ruhu, na kanuni baada ya kufa ni kanuni tofauti na haya tunaoishi, kwa sababu yule anayekufa atasikia sio kwa masikio, atasikia kwa roho. Ataona sio kwa macho, ataona kwa roho. Na ndio katika riwaya nyingine Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza yule ambaye kwamba atakuwa ni katika ahlul khair, amekufa ni katika watu bora, watu wa kheri, akifa ataonyeshwa katika kaburi yake aweze kuona maqaadahu fil janna, nyumba yake iliyoko peponi. Yuko katika ardhi ama tumbo na moyo wa ardhi, amefinikwa na michanga, lakini aweze kuona. Ni macho ya nani anaweza kupasua? Kwani pepo iko wapi? Pepo iko seven heavens, wingu wa kwanza, wa pili, wa tatu, mpaka nani anaweza kuona? Lakini kule anapoona, anaona kwa kanuni nyingine, si kanuni ya macho, anaona kwa roho yake. Kama vile vile subhanallah, yule ambaye kwamba atakuwa ni muovu, Mwenyezi Mungu atuhifadhi, atakapoingiza katika kaburi, aeleza hadithi katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad, anapiga kelele. Hiyo kelele ni kelele mbaya sana, inaudhi katika ulimwengu, lakini mwanadamu na jini wamezibwa, wamepewa hijabu wasisikie, lakini miti yasikia, mbwa, paka wasikia kelele za wale ambao kwamba wametiwa katika kabri na ni watu waovu, kutokamana na adhabu wanaoipata, kelele kali. Viumbe vingine wasikia, lakini athaqalain, mwanadamu amezuiwa ili kusudi asiweze kuudhika. Wahakadha. Kwa hivyo kanuni za barzakh baada ya kufa ni kanuni za tofautiana na duniani, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametueleza mengi kuhusiana na kadhia kama hizi, bali kumeweza kupatikana riwaya mbalimbali kuwa baadhi ya masahaba au baadhi ya tabiina katika wale wema kulikuwa kukisikika usomaji wa Qur'ani katika makaburi yao. Ule mmoja anasema, ya Rasulullah, mimi nimekwenda mahali safari, wakienda safari wanakwenda tayari na hema zao, nikaenda nikapiga hema yangu, kumbe ni karibu na makaburi, sikujua. Lakini mahala nilipokuwa karibu na ile kaburi nikasikia suratul Tabaraka, tabaraka alladhi, suratul Mulk, tabaraka alladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Nasikia sauti yatoka kaburini. Sijui ni mimi nilikuwa mwenyewe nimepiswa ama ni sawa hivyo ya Rasulullah kusikia? Akasema naam, ulivyosikia ni sawa kabisa.
Na hiyo Suratul Mulk innaha munjia, watu wanatakikana wasome sana kwa sababu ni munjia, ni mwokozi. Suratul Mulk ni mwokozi, ya waokoa watu na matatizo mengi. Yapokewa vile vile katika baadhi za riwaya, anapokea al-Imam Abu Naim fil Hilya na al-Imam Al-Hafidh Dhahabi katika vitabu vyao, wanasema Sayyidina Thabit Al-Bannani huyu katika hali ya miji kuanza kubadilika na kuwa miji mikubwa, wengine wanakwenda katika sehemu hawajui kama ni kaburi ama kadha wa kadha, kukavunjika mahali, kisha watu wakamuona yuko katika kabri yuaswali. Huyu nani? Wakiangalia jina la pale kwenye kaburi limeandikwa Thabit Al-Bannani. Watu wakatoka mbio wakaenda kwa mke wake au wakamuuliza dadake, sisi tumeona kadhia moja mbili tatu, vipi huyu bwana mlikuwa maishi naye vipi? Yule mwanamke kama ni mke wake ama dadake akalia akalia sana, akasema kaif asiweze kuswali? Na huyu kwa usiku mmoja alikuwa anaswali raka 300 kwa usiku mmoja, maisha yake ya miaka 40 akiswali usiku qiyamu layl raka 300. Na ikifika wakati wa zama za daku, yani karibu na alfajiri hivi, akimwelekea Mola akimwomba istighfar, kisha akimwambia ya Allah, ikiwa uliwahi kumruzuku mtu kuswali katika kaburi, naomba usinikoseshe. Ikiwa uliwahi kumruzuku mtu kusoma Qur'ani katika kaburi lake na kuomba ya Rabbi usinikoseshe hilo. Na Mwenyezi Mungu akamkubalia, ingawa tofauti ya Qur'ani katika kabri yake ni tofauti na Qur'ani wakati alipokuwa katika dunia, kwa sababu ile Qur'ani anapoisoma hapewi thawabu, lakini mimi ninaposoma katika dunia napata thawabu, kwa sababu hadithi inatuambia mwanadamu amali zake anapokufa inqata'a amaluhu illa min thalath, idha mata ibnu adam, mwanadamu akifa amali zake zote za katika isipokuwa amali tatu, yani thawabu. Na maana mtu hata kama ataweza kusoma Qur'ani katika kaburi hana thawabu, lakini kuna wengi ambao wanafanya amali. Anatuambia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika safari yake ya Al-Isra wal Mi'raj, anasema maraltu bi Musa, nilimpitia Sayyidina Musa katika Turi Sina kule Misri, katika kaburi yake, wawajadtuhu qa'iman yusalli fi qabrihi, nikampata amesimama wima yuwaswali. Kwa hivyo kunaweza kupatikana katika baadhi ya watu waliokuwa na mahaba kihakika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha ya barzakh, wakatunukiwa kufanya ibada, lakini kanuni ya pale ni tofauti na kanuni ya huku duniani. Duniani wafanya na ndio mazraatun lil akhira, wachuma mchumo wako wa kesho akhira ili uweze kulipwa, lakini pale unaweza kubarikiwa hilo jambo. Na kama tunavyofahamu, baada ya barzakh tuna maisha mengine ya nne. Tumesema kwanza, maisha ya kwanza ni alamul arwah, kabla hujaletwa katika tumbo la mamako, kisha ukaja katika ardhi ukaishi katika ardhi, kisha baada ya ardhi ukafa. Ukifa unaingia katika barzakh. Ukimaliza katika barzakh kuna marhala ya akhira, sasa kufufuliwa. Hii pia kanuni yake tofauti. Atueleza Bwana Mtume Muhammad katika hadithi, jua litateremshwa chini. Tunafahamu katika kanuni ya duniani, jua likiteremka hata kidogo chini, vitu vyote vinaungua. Lakini sisi tutakapofufuliwa tena tutaishi, jua litashuka chini, watu watakuwa sawa, watakuwa katika hali ya dhiki, watakuwa katika hali ya dhiki, lakini tutakuwa tuko sawa, kwa sababu mili hii imefufuliwa, lakini hali yake ni tofauti. Kuna uwezekano mwingine umeongezekwa, mwingine tofauti. Hii ni marhala ya nne. Kisha kuna marhala ya tano, jamaa waambie haya, ingieni peponi, wenye kuingia peponi. Mwenyezi Mungu atujalie tuingie peponi. Na kuna wale wataambiwa ingieni motoni, waingie motoni. Mwenyezi Mungu atulinde tusiingie katika moto wa Jahannam. Wale watakaokuwa peponi pia kanuni yao ni tofauti. Sisi tukila hapa duniani, tumbo likishafanya kazi yake digestion, utamwona mtu anahitajia hammam, mahala pa kujisaidia. Peponi hakuna. Wewe wala, bali katika wanazungumza wanazuoni na katika hadithi zilivyokuwa zikipokewa, yani Ule utamu unaosikia katika kula tonge la kwanza ina last for 70 years. Yani ladha ile ulioisikia inabaki katika mwili wako, ladha ile miaka 70. Kisha ukipiga ladha nyingine, ile ladha nyingine inakuwa tena zaidi ya miaka 70, wala haipungui. Wala hakuna kwenda haja ya choo, sijui na kwenda sijui kwenda kujisaidia, hamna. Bali watu watakuwa wanatokwa na jasho tu, na hiyo jasho itakuwa inanukia kuzidi harufu nzuri ya miski ya duniani. Wewe umemwona nani anatokwa na jasho duniani alafu ikawa harufu yake napenda jasho lake? Hamna. Peponi utakuwa unatokwa na jasho na jasho lako litakuwa ni miski, harufu yake nzuri zaidi. Hizi ndio marahil ambazo anazipitia mwanadamu, ni kwa sababu hali yake inabadilika na uwezekano wake unabadilika, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamweka katika hali ambayo kwamba ni tofauti. Ndugu mpenzi mtazamaji, haya ndio masala yanofungamana na hayatul insania, maisha ya mwanadamu. Tunapoishi hapa duniani, ni kweli umri wetu ni umri 60, 70. Ni umri mfupi sana ukipimanisha na umri huu mwingine. Barzakh, kuna watu wamekufa tangu Sayyidina Adam mpaka leo katika marhala ya barzakh. Hatujafika katika marhala ya tatu ya kufufuliwa, hakuna. Huo ni umri mrefu sana. Kabla ya hapo kulikuwa kuna umri mrefu sana. Kwa hivyo sisi tunapoishi katika ulimwengu, sawa ni wale tuliosema wameishi miaka 300, 500, 600, lakini umri wa hapa duniani ni umri mfupi. Na siku zote mwenye akili hubadilisha kidogo ili apate kingi. Mimi natia pesa zangu kidogo 10,000 katika biashara, lakini faida yake nitapata milioni 10 katika faida. Huyu ndo mwenye akili. Kwa hivyo mwenye hasara na mtu ambaye kwamba hana akili ni yule ambaye kwamba anatoa maisha yake 60, 70 kwa ubaya, anaenda kuwekwa katika umri wa abadal abidin, daima dawama, katika moto wa jahannam. Kwa hivyo tunatakana tuwe wekevu, tuwe werevu, tuangalie maisha tunavyoishi hivi sasa. Umefika miaka 80, umefika miaka 30, miaka 40, unakuwa karibu na siku za kurudi kwa Mungu. Umefanya biashara gani na Mungu? Miaka 50, 70, ya Allah, kama inshallah tutapata bahati za kuketi miaka 80, Mwenyezi Mungu atujalie, lakini tuimarishe zile miaka katika kufanya taa. Lakini ni hatari sana miaka hii, ni hatari kwa sababu mtu asipozitumia vizuri anakwenda motoni milele dawamu. Na pia ni adham ikiwa utazitumia vizuri hizi miaka uliowekewa hapa duniani, na ni dar al-imtihan, yani ni ulimwengu wa mtihani. Sisi tuko katika chumba cha mtihani, tunaangalia result, tunaangaliwa result zetu zitatoka namna gani. Je, tumepata 50% and above uingizwe peponi, ama wewe umeshuka chini ni 0% uingizwe motoni? Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aimarishe umri wetu katika hali iliyokuwa mzuri, atujalie tuweze kutanabah na kufahamu maisha tunaoishi hapa ulimwenguni, asamehe madhambi yetu na atuingize peponi. Ndio mlango wa kwanza katika yale tunaozungumza katika awaiq, katika yale mambo manne, na inshallah taala katika vipindi vinavyokuja tutasherehesha na kufafanua zaidi. Innahu waliyu dhalik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, wa ila liqa.